Tuko na producer S2kizzy ambaye ametimiza ahadi yake aliyosema hapa kwenye The Switch. Kama unakumbuka last time tulipiga naye story kuwa atafungua Pluto University, chuo cha maproducer, na kupitia Newsbeat tumemvutia waya kuweza kujua Pluto Uni itakuwa inafanyaje kazi, lakini vigezo vya wanafunzi ni vipi, gharama za kupata huduma pia kwa upande wake zitakuwaje, na mtindo wa kufundisha utakuwaje, ni itakuwa ile physical au itakuwa kupitia digital.
Online.
Ehe, lakini pia amejipanga vipi kumanage muda wake wa kufanya kazi na wasanii, kwa maana kwamba kuproduce, kufanya production na kutoa huduma haita, yes, unanielewa.
Haitaathiri hit huku. Yeah.
So tuko na Zombie right now kwenye Newsbeat.
Wanafahamika, wengine hawafahamiki, wengine wanaotaka kuwa maproducer wanauliza how they can manage to use their talent kubadilisha maisha yao. Unakuta watu wengi wanahisi kuwa producer sio kazi kubwa au sio kazi ambayo inakupa faida kubwa, kwa sababu wengi hawajui wanapataje haki zao, wanapataje pesa zao, wanaweza wakatumia vipi production kupata pesa zao, sio tu kwa kumsubiria msanii akulipe au kwa studio session. So yeah, kwa mafunzo yote yatatolewa na kila kitu, technique mbalimbali za kutengeneza hits, technique mbalimbali za kuweza kudili na wasanii mbalimbali, like unaweza kuwaje professional ukadili na wasanii. Sometimes wasanii wanaweza kuwa na ugomvi, sometimes wasanii wanaweza kuwa hawapatani, lakini unafanyaje kuweza kufanya kazi na wasanii wote kwa wakati mmoja? Na yeah, that's it.